Mbugani 2021.
Popote na Yesu nitakwenda.
Na muda na masaa haya tunakiendea kipindi cha hotuba kuu, hivyo nipende kuwakaribisha wanakambi wote tuweze kujiweka tayari ili kupata neno la uzima.
Lakini pia nikukaribishe wewe unayetufuatilia Starlight kupitia Star Religion, nikukumbushe tuko katika miisho kabisa ya makambi yetu haya au sikukuu za vibanda zinazofanyika hapa mtaa wa Mbugani ikiwa ni mkoani Geita. Endelea kuwa pamoja nasi, nikukaribishe pia hata unatufuatia YouTube Matendo ya Kanisa Media, kuwa pamoja nasi katika kipindi kinachokujia mbele yako, si kingine ni hotuba kuu.
Naam, hivyo kaa tayari ili kuweza kutufuatilia zaidi, na hapa Mariam atatuletea utaratibu ambao utakuwa ukiendelea katika vipindi vya hotuba kuu.
Na nikujuze wewe unayetufuatilia Starlight kupitia Star Religion, utaratibu wa ibada ya leo utakuwa kama ifuatavyo. Tutaanza kwa ombi, tutaanza kwa fungu kuu ambalo litaletwa kwenu linalotoka kitabu cha Yoshua 1 na ile fungu ya 9, lakini pia mara baada ya fungu kuu tutakuwa na ombi kutoka kwa Jafeti William, lakini pia tutakuwa na wimbo mkuu unaotoka katika kitabu cha Nyimbo za Kristo, wimbo namba 33, na mara baada ya hapo tutakaribisha kwaya Maranatha inayotoka kule Shinyanga Lubaga, watakaokuja na wimbo wao mzuri unaosema tunapokuabudu Jehova. Na hapo somo la leo linasema Yesu akupiganie, linaloletwa kwako na Pastor Solomoni Yohana.
Naam, endelea kutufuatilia ili uweze kujifunza mengi na Bwana atakubariki, maana tupo katika miisho ya makambi haya, na sisi tunaowaletea matangazo haya ni mimi Hezekia Charles nikiwa naye.
Maria Masele.
Na mbarikiweni sana.
Amena.
Fungu kuu linatoka katika kitabu cha Yoshua 1 na lile fungu la 9. Nasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana awabariki sana.
Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Bwana napenda unishike, unilinde
Mungu wa mbinguni, tunashukuru kwa nafasi ya pekee ya leo ambayo ni miisho ya kambi hili. Tuko kileleni sana mwa sikukuu. Tunaomba mioyoni mwetu sikukuu hii ikatengeneze maisha ya umilele. Kila mmoja aliyekanyaga viwanja hivi, kwa vile alikuja kwako, tunaomba endelea kumpokea. Na yote ambayo yalikuwa magumu kwa mwaka mzima na miisho hii yakarahisishwe. Bariki mtumishi wako Pastor Solomon, akisimama simama pamoja naye. Yote ambayo yatatoka katika kiti chako cha enzi aseme yote, na sisi tuko tayari kusikia. Bariki wote wanakambi, na leo kuna watu wataanza umri wa safari ya imani, watazaliwa upya. Tembea nao katika nafasi hiyo. Twaomba kwa jina la Yesu, amina.
Shaddai, Mungu ni mkuu, ni Bwana wa mabwana, wastahili sifa. Tunakuabudu wewe ni Jehova El Shaddai, Mungu ni mkuu, ni Bwana wa mabwana, wastahili sifa.
Haleluya, haleluya, utukuzwe Mungu ni mkuu, mfalme wa wafalme. Sifa utukufu vyote ni vyako, wastahili sifa. Haleluya, haleluya, utukuzwe Mungu ni mkuu, mfalme wa wafalme. Sifa utukufu vyote ni vyako, wastahili sifa. Kama si wewe Mungu wetu, sisi tungekuwa wapi? Ni rehema zako sisi tuko hapa. Wengi wamelala mauti, wengine ni wagonjwa hawawezi. Haleluya, sisi tunakusifu, wastahili sifa. Kama si wewe Mungu wetu, sisi tungekuwa wapi? Ni rehema zako sisi tuko hapa. Wengi wamelala mauti, wengine ni wagonjwa hawawezi. Haleluya, sisi tunakusifu, wastahili sifa.
Tunakuabudu wewe ni Jehova El Shaddai, Mungu ni mkuu, ni Bwana wa mabwana, wastahili sifa. Tunakuabudu wewe ni Jehova El Shaddai, Mungu ni mkuu, ni Bwana wa mabwana, wastahili sifa.
Haleluya, haleluya, utukuzwe Mungu ni mkuu, mfalme wa wafalme. Sifa utukufu vyote ni vyako, wastahili sifa. Haleluya, haleluya, utukuzwe Mungu ni mkuu, mfalme wa wafalme. Sifa utukufu vyote ni vyako, wastahili sifa. Haleluya, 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 mfalme wa wafalme.
Haleluya, haleluya, utukuzwe Mungu ni mkuu, mfalme wa wafalme. Haleluya, haleluya, utukuzwe Mungu ni mkuu, mfalme wa wafalme.
Sifa utukufu vyote ni vyako, wastahili sifa. Sifa utukufu vyote ni vyako, wastahili sifa.
Haleluya, haleluya, utukuzwe Mungu ni mkuu, mfalme wa wafalme. Haleluya, haleluya, utukuzwe Mungu ni mkuu, mfalme wa wafalme. Haleluya, haleluya, utukuzwe Mungu ni mkuu, mfalme wa wafalme.
Sifa utukufu vyote ni vyako, wastahili sifa. Sifa utukufu vyote ni vyako, wastahili sifa.
Sifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Napenda kuwasalimu mno mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Nipende kuwasalimu watu wote wanaoendelea kutufuatilia mahali mahali. Sisi hapa Mbugani Geita tuko salama, tunaendelea kupokea baraka za Bwana. Nami ninafahamu na kuamini kwamba pale mlipo popote mnaendelea kuzipata baraka kama ambavyo na sisi tunabarikiwa katika viwanja hivi. Na nilikuwa naangalia waimbaji, idadi imeongezeka hivi. Tangu jana nimeangalia msafara, wakati nasubiri mmalizike nije, naona msafara umekuwa mrefu. Hebu nione wale ambao mmefika jana na leo. Wako pale. Mungu awabariki sana. Tunashukuru kuja kutuunga mkono. Karibuni sana makambi ya Geita, tunaelekea mwishoni, lakini basi mibaraka ya Bwana iwe pamoja nanyi. Tunafurahia mno huduma yenu ambayo mmeitoa katika viwanja hivi. Lakini pia tutaelekea kwenye ubatizo muda si mrefu. Kwa hiyo mara tu baada ya hotuba ya mchana wa leo tutakuwa na wito wa mwisho kwa ajili ya kwenda kwenye ubatizo. Lakini somo la asubuhi na mchana wa leo lina kichwa kinachosema Yesu akupiganie. Yesu akupiganie. Tuko kwenye dunia iliyojaa mapambano. Tuko kwenye dunia iliyojaa mapigano. Usiku na mchana dunia iko kwenye mapambano. Mapambano yanayopiganwa yanapiganwa ili mwanadamu aendelee kuishi. Sasa inategemea tu ya kwamba mapambano unayopigana, vita unayopigana, ni nani anayekupigania? Maana tunaishi kwenye dunia iliyojaa mashindano, iliyojaa mapambano, iliyojaa vita, na wakati mwingi wanadamu wako kwenye mapambano usiku na mchana. Hata leo dunia iko kwenye mapambano makubwa ya korona. Wengine wanasema tuvae barakoa, wengine wanasema hapana, ukivaa barakoa utakuwa unavuta hewa chafu. Wengine wanasema tuchanjwe, wengine wanasema hapana, tusichanjwe. Yaani ni mapambano. Wakati kama huu ambapo mgawanyiko ni mkubwa, wewe unamtegemea nani akushindie? Tumaini kubwa ambalo ungekuwa nalo mchana wa leo, Yesu akupiganie. Wakati watu wanapambana kwa ajili ya kutafuta ajira, mapambano ni makubwa. Wengine wanakuja na CV na uzoefu mkubwa wa kazi unayoitafuta, hali ukijua hauna vigezo vinavyofikia yule aliyekutangulia, hauna vigezo vya kumfikia yule anayekuja. Katika mashindano kama haya, wewe unamtegemea nani? Mchana wa leo ningekualika, tegemea sana kuwa upande wa Yesu ili akupiganie. Unapopigana kwenye mapigano yako, unaposhindana kwenye mashindano yako, unapopambana kwenye mapambano yako, mruhusu Yesu akushindanie, mruhusu Yesu akupiganie, mruhusu Yesu aongoze mapambano yako, maana akikuongoza Yesu, mashindano yako yatakuwa na ushindi. Yoshua sura ya 5. Yoshua sura ya 5 fungu la 13. Yoshua sura ya 5 fungu la 13. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho yake na kuangalia. Akainua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama akimkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, Je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Fungu la 14 akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu akamuuliza, Bwana Mungu aniambia nini mimi mtumishi wake? Yoshua, amini huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Yesu akupiganie. Yesu akupiganie. Wakati Israeli wanaendelea na safari, na jana na juzi tuliona taifa likaingia kwenye mtanziko wa kukata tamaa na kuhuzunika. Lakini Yoshua anaambiwa usiogope, maana mimi nitakuwa pamoja nawe. Yoshua usifadhaike, maana mimi nitakuwa pamoja nawe. Yoshua usikate tamaa, maana mimi nitakwenda pamoja nawe. Kumbe katika safari ya maisha, ukihitaji ushindi wa vita, unahitaji kutembea na Yesu. Na anamwambia Yoshua, kutembea kwangu pamoja nawe ni uhakika wa ushindi wako. Kwa hiyo usiogope, wala usipate fadhaa, wala usihuzunike, maana nitakuwa pamoja nawe. Sikiliza nikuambie, pamoja na mapambano tunayopigana, pamoja na machungu tunayopitia, ikiwa tutamruhusu Yesu awe upande wetu, hakika ushindi ni wa hakika. Yoshua akaingia Yeriko. Maandiko yanasema wakati anaingia Yeriko, Yoshua tayari alishatuma wapelelezi, na wapelelezi wamerudi kumwambia Yoshua ya kwamba uwezekano wa kukabili Yeriko upo na uwezekano wa kushinda upo. Na Yoshua akaambiwa, isipokuwa tunahitaji kufanya maandalizi kabla hatujaingia vitani. Kumbe kwenye maisha, vita yoyote unayopaswa kupigana ni lazima ukubali kufanya maandalizi, na maandalizi ya kwanza ni kumjua adui unayepigana naye. Hayo ni maandalizi ya kwanza. Ndio maana Yoshua alipoambiwa ni kweli kuna uwezekano wa kupigana, ni kweli kuna uwezekano wa kushinda, ni kweli, maana tumehakikishiwa ya kwamba Yesu atakuwa pamoja nasi. Lakini jambo la kwanza la muhimu, kabla hatujaingia vitani, lazima tumjue adui tunayepigana naye. Nami mchana wa leo nataka niwaambie ya kwamba kuna maisha ya mapambano, lakini ni lazima ujue ni adui gani unapambana naye. Wako watu wameingia kwenye shida kwa sababu hawakujua ni adui gani wapambane naye. Mtu anaenda anaambiwa una malaria, halafu anaambiwa nenda ukatumie dozi ya malaria. Anarudi nyumbani anasema mimi ninaomba nitapona. Huyu ni mpambanaji asiyemjua adui anayepigana naye. Adui ili umshinde ni lazima umjue. Ujue ni namna gani naweza kukabiliana naye, ujue ni namna gani naweza kupigana naye, ujue ni silaha gani napaswa kuzitumia, ili unapokwenda kupambana ujue ni namna gani utapambana ili uwe mshindi. Kwenye maisha ya mapambano, jua maadui unaopambana nao, ili ujue silaha za kutumia kwenye mapambano. Ndio maana tunashauriwa kwenye vita ya kiroho, mapambano yetu sio ya damu na nyama. Maana mapambano yetu yanategemea maisha ya kiroho, na maisha ya kiroho yanategemea kujitoa kwa Yesu. Kama ni mapambano ya kiuchumi, yanahitaji jitihada, yanahitaji muda, yanahitaji nguvu, yanahitaji kujiwekeza ili uwe mshindanaji kwenye masuala ya kiuchumi. Kama ni mwanafunzi unapambana, unahitaji kuwekeza nguvu kwenye kusoma, maana ili ushinde vita ya kielimu lazima ujue silaha za kutumia ili uwe mshindi. Yoshua akaingia mjini kwenda kuangalia kwenda kuchunguza, kwenda kupeleleza ili ajue adui wanayekwenda kupambana naye ni adui wa namna gani, waandae silaha gani. Sikiliza, Yoshua anapoingia mjini, maandiko yanasema wakati yeye anaingia, yuko mwanaume mwingine anatokea mjini anakuja nje, wakakutana katikati. Wakati huo Yoshua aliacha amri kwamba taifa la Israeli lijifungie, asiwepo mtu atakayeonekana akikatiza. Lakini Yoshua anashangaa, anapoingia mjini anakuta mtu anatoka mjini. Maandiko yanasema alipoinua macho yake akaona mwanaume anatokea mjini na tayari upanga uko mkononi. Sikiliza nikwambie, Yoshua akamuuliza, uko upande wetu ama upande wa adui? Lakini maandiko yanasema tayari upanga uko mkononi na yeye haingii mjini, anatokea mjini. Kwa nini Yoshua anamuuliza uko upande wetu? Maana tayari mji wa Yeriko unafahamu ya kwamba kutakuwa na uvamizi, maana taifa la Israeli linapaswa kumiliki nchi, tayari wanafahamu. Na hivyo Yoshua anajua ya kwamba maandalizi ya vita yanaendelea katika taifa la Yeriko, anafahamu ya kwamba maandalizi yanaendelea. Lakini Biblia inasema anapoinua macho yake anamuona mwanaume akitokea mjini. Nami mchana wa leo nataka niwatie moyo ya kwamba utakapoinua macho yako wakati wa kupambana kwenye mapambano yako, umuone Mikaeli amesimama kwa ajili yako. Utakaposimama kupambana kwenye mapambano yako, iwe kama Yoshua aliyemuona Kristo akiwa amesimama, iwe kama Yoshua aliyemuona Mikaeli, iwe kama Yoshua aliyemuona Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Umuone Mungu kwenye mapambano yako, maana utakapomuona utahakikishiwa ushindi. Sikiliza, Yoshua anaenda mjini, mwanamume anatoka mjini, anatoka nje. Sikiliza, nini maana yake? Wakati Yoshua anaenda kupanga mashambulizi, tayari Yoshua anakutana na Yesu akitokea mjini, kama ishara ya kwamba kabla haujapambana, mimi nimeshapambana kwa ajili yako. Na ndiyo maana ninampenda Yesu. Kabla haujaingia kwenye tatizo, yeye anatangulia kwenye tatizo lako. Kabla haujaingia kwenye shida, yeye anaingia kwenye shida kabla. Kabla haujaingia kwenye machozi, yeye analia kabla. Sikiliza nikwambie, Yesu anatokea mjini, Yoshua anaingia, anamwambia umekuja upande wetu. Anamwambia ni kweli nimekuja, maana hapa kuna watu wa Bwana ninaopaswa kupigana kwa ajili yao. Ngoja nikwambie mchana wa leo, kubali Yesu awe Mungu wako. Kubali Yesu awe Mungu wako. Maana anasema nimekuja kwa sababu kuna watu wa Bwana. Je, biashara yako ni biashara ya Bwana? Kwenye maisha yako kubali kufanya mkataba na Bwana, maana ukifanya mkataba naye hautaumizwa kwa lolote, maana wakati wote atakuwa upande wako. Sikiliza, anasema nimekuja amiri jeshi kwa sababu ya watu wa Bwana. Kwenye maisha yako tengeneza mazingira ya kumfanya Yesu awe Mungu wako. Tengeneza mazingira ya kuifanya familia yako yawe makao ya Mungu wako. Tengeneza mazingira ili biashara yako iwe biashara ya Mungu. Tengeneza mazingira ili kazi yako iwe kazi ya Mungu. Tengeneza mazingira ili afya yako iwe afya ya Mungu. Acha Mungu amiliki ulivyo navyo, maana atavipigania. Atavipigania. Acha viwe vyake, mpatie viwe vyake. Kama ni watoto watoe wawe wake, kama ni mali zitoe ziwe zake, kama ni lolote litoe liwe lake, maana vikiwa vya kwake atavipigania, maana ni vya kwake. Anasema nimekuja kupambana kwa ajili ya watu wa Mungu. Kubali kuwa mtu wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini jambo la pili, Yoshua anamuuliza, wewe umekuja kwa ajili yetu ama kwa ajili ya adui? Anamwambia nimekuja kwa ajili ya watu wa Bwana.
Yoshua aliposikia maneno hayo, maandiko yanasema akashuka kifudifudi, akashuka kifudifudi baada ya kutambua ya kwamba anayezungumza naye ndiye mkombozi wake, anayezungumza naye ndiye mpiganaji wake, anayezungumza naye ndiye kamanda wake. Akashuka kifudifudi ili amuabudu, maana amegundua hapa anazungumza na Bwana mwenyewe. Sikiliza nikuambie mchana wa leo, Yesu yuko tayari kushuka kwa ajili yako, hata kama ni kwa jambo gumu kiasi gani. Acha Yesu ashuke kwa ajili yako. Acha Yesu ashuke kwa ajili ya biashara yako. Acha Yesu ashuke kwa ajili ya watoto wako. Acha Yesu ashuke kwa ajili ya mume wako. Acha Yesu ashuke kwa ajili ya watoto wako. Acha Yesu ashuke kwa ajili ya nguvu zako. Acha Yesu ashuke kwa ajili ya afya zako, maana Yesu akishuka atafungua njia kwa ajili yako. Sikiliza, anamwambia Yoshua, Yoshua anamwambia Mikaeli, jemedari wa majeshi ya mbinguni, Bwana anasema nini kwa ajili yangu? Nini anachotaka kusema? Yoshua alitamani kujua Mungu anasema nini kwa ajili yake kuliko kujua watu wanasema nini kwa ajili ya vita wanayokwenda kuikabili. Sikiliza, vita tunazopigana hatutashinda kwa maneno ya watu. Vita tunazopigana tutashinda kwa neno la Mungu. Ndiyo maana Yoshua anaambiwa neno hili lisitoke kinywani mwako. Kwa nini anaambiwa? Kwa sababu neno la Mungu limebeba ushindi kwenye maisha ya watu. Tabu tulio nayo, watu wengi wanaogopa maneno ya watu kuliko neno la Mungu. Anakuja mtu anasema, si unaona una nywele za kipilipili? Eti tayari umeshaanza kupata shida ili uondokane na kipilipili. Mimi nataka nikutie moyo, baki na kipilipili chako ikiwa Mungu anakiona ni chema machoni pake. Tusitishwe na maneno ya watu, tutishwe na neno la Mungu. Uliza kwenye maisha yako kwamba Mungu anasemaje kwa ajili yangu juu ya jambo fulani. Ikiwa unakula chakula, hebu uliza, hivi Mungu anasemaje juu ya chakula ninachokula? Kama unavaa, hebu jiulize, Mungu anasemaje juu ya mavazi ninayovaa? Ikiwa unafanya kazi, hebu jiulize, Mungu anasemaje juu ya kazi ninayofanya? Ikiwa ni biashara, hebu jiulize, Mungu anasemaje juu ya biashara yangu? Ikiwa Mungu ana neno la huzuni juu ya biashara yako, kubali kufuata neno la Mungu. Sikiliza, hatuokolewi kwa maneno, tunaokolewa kwa neno. Watu wanaogopa maneno, hawaogopi neno la Mungu. Ndio maana mwingine anasema hivi, walikuwa wanalisemaje pale? Eti mtu halali, maana watu wanamsema. Lakini akisoma Biblia inamsema acha ulevi, na anajua ni mlevi, hana shida, lakini anaogopa watu wanasemaje. Biblia inasema waongo hawataenda mbinguni, yeye ni muongo, lakini anasema hivi watu wananisemaje? Sikiliza, ogopa mno Mungu akisema kinyume na wewe kuliko watu wakikusema. Ni heri watu wakuseme, maana watu hawana wokovu. Ni heri watu wakuseme, maana watu hawana mbingu. Siku moja mama mmoja akaalikwa kwenye sherehe. Sasa wakashonewa uniform. Aliposhonewa uniform inakuja, yule mama akasema, jamani, mbona mmenishonea uniform iko hivi? Mimi sijazoea kuvaa nguo fupi zilizobana. Yule rafiki yake akamwambia, sikiliza, hivi watu watakuonaje wewe tu ndiye usiwe kwenye uniform? Watu watakuonaje? Watu watasemaje? Yule mama akasema, basi kwa kuwa tu mmeshashona, acha tu nivae ili nisiwe tofauti na watu. Sikiliza, heri kuwa tofauti na watu, uwe sambamba na Mungu wa mbinguni. Heri kuwa tofauti na watu kuliko uwe pamoja na watu halafu Mungu akuache. Sikiliza, Mungu anatamani kusema maneno mema juu yako. Anapoangalia biashara yako, je, ile biashara yako iko salama? Mungu akisema juu ya biashara yako, anaona usalama? Siku moja baba mmoja akanifuata, mshiriki wa kanisa, akaniambia, Pastor, nimeenda duka la mshiriki mwenzangu. Anasema mshiriki mwenzangu, lakini nilipoenda kwa yule mshiriki mwenzangu akanipimia mchele kwa ajili ya sherehe.
Baada ya kunipimia mchele, nilinunua kilo 200 kwa ajili ya sherehe. Baada ya muda wa sherehe kufika, sasa tunaanza kutoa chakula, nikasema nipime ili nijiridhishe ni kipi ninatoa, ni kipi kinaenda wapi na wapi. Wakati anapima akakuta zaidi ya kilo 20 na hazipo kwenye mchele alionunua. Akampigia simu mshiriki mwenzake kwamba bwana, ninaomba uniambie imekuwaje mchele unapungua. Mshiriki mwenzake akamwambia, mimi nilikupimia ukaenda. Mwisho akaja kwangu, pastor, nina shida 1 2 3. Nilipomuita yule muuzaji, yule mfanyabiashara, akasema unajua pastor, hizi biashara hatupati faida ikiwa hatufanyifanyi mambo. Kumbe kuna watu Mungu akiangalia biashara zao anaona zinafanya fanya mambo. Ikiwa biashara yako ina mambo mambo, Mungu hawezi kuipigania. Kubali Yesu apiganie biashara yako. Wako watu akishapewa cheo, alikuwa mwalimu wa kawaida, sasa hivi ni mkuu wa shule. Kwa kuwa amepata cheo, hata ibada amepunguza kuhudhuria. Na ukimuuliza anasema, sikiliza nikuambie, sasa hivi majukumu yamekuwa mengi. Wakati akiwa mwalimu wa kawaida alikuwa anahudhuria ibada, alikuwa anaendelea na mambo ya kiroho, alikuwa anaendelea na mambo ya kanisa. Lakini alipofanikiwa, mambo yalipokuwa mazuri, akaamua kuachana na mambo ya kiroho. Na ukimuuliza anasema, sikiliza pasta, mambo yamekuwa mengi. Sikiliza, acha mambo mengi, fuata mambo ya Mungu. Wako wengine wanatesa watu. Kwa kuwa ni kiongozi, anatesa watu, anakamata watu, anapiga watu, anafunga watu, anaua watu. Lakini ni kwa sababu amepata cheo, ni kwa sababu amepata madaraka, ni kwa sababu amepata nguvu. Je, Mungu akikuangalia anasemaje juu ya cheo ulicho nacho? Je, bado anakifurahia? Je, bado ataendelea kukipigania? Habari gani akiangalia elimu yako? Ulipokuwa na elimu ya kawaida na sasa anapoiangalia Mungu, je, bado ataendelea kuipigania? Habari gani akiangalia familia yako? Wako kina baba na kina mama leo wamegeuka kuwa watesaji kwenye familia. Baba anamtesa mama, mama anamtesa baba. Mungu anapoangalia familia zetu, bado ataendelea kuzipigania ama ataziona zimepotoka, ataziona zimeenda kinyume? Sikiliza nikuambie, fanya kila linalowezekana, lakini Yesu awe upande wako wakati wote. Ziko nyakati maswali yanaulizwa ya kwamba itakuwaje niendelee kutembea na Yesu. Yoshua anaambiwa ili tuendelee kwenda pamoja, mahali uliposimama ni mahali patakatifu, vua viatu vyako. Sikiliza, kuna nyakati kwenye maisha ni lazima ukubali kuvua utu wa kale ili Yesu atembee pamoja nawe katika njia yote. Ikiwa kuna mahali ulikuwa unaenda vibaya, mambo hayakwenda vizuri, hayakwenda vizuri kwenye malezi, namna ulivyolea watoto wako haukuwalea vizuri, namna ulivyomchukulia mke wako haukumchukulia vizuri, namna ulivyomchukulia mume wako, namna ulivyomchukulia mtumishi mwenzako, namna ulivyomchukulia mfanyabiashara mwenzako, namna ulivyochukulia wanajamii wenzako. Mungu anapoangalia anaona kuna kasoro, anasema vua viatu vyako, vua viatu vyako. Sikiliza, kuna haja ya kutembea na Yesu. Kuna haja ya kupiga hatua pamoja na Yesu. Lakini hatutapiga hatua, hatutakwenda mbele ikiwa hatuko tayari kufanya mabadiliko, ikiwa hatuko tayari kuvua viatu, ikiwa hatuko tayari kubeba neno lake, ikiwa hatuko tayari kufanya masahihisho. Anasema mahali uliposimama ni mahali patakatifu, vua viatu vyako. Sikiliza, ushindi unapatikana katika kubadilika. Sikiliza, jambo la pili, ushindi unapatikana katika kubadilika. Yoshua anaambiwa vua viatu vyako. Kabla haujaingia vitani, kubali kubadilika. Kubali kubadilika kwenye familia yako. Kubali kubadilika kwenye biashara. Kubali kubadilika maisha yako ya kiroho. Kubali kubadilika kwenye ndoa yako. Kubali kubadilika kwenye taaluma yako. Kubali kubadilika, maana moja ya ushindi wa vita ni kupata mabadiliko.
Ni kupata mabadiliko. Sikiliza, tunasafiri, tunapigana, lakini ushindi wa vita yetu uko upande wa Bwana. Ndio maana anasema nimekuja kwa ajili ya watu wa Bwana. Kazi tulio nayo ni kuendelea kubakia mikononi mwa Bwana. Sikiliza, wakati Yesu anamwambia Yoshua, nimekuja kwa ajili ya watu wa Bwana. Yoshua aliondoka kwa siri, akidhani ya kwamba hakuna mtu anayejua, akidhani ya kwamba hakuna mtu anayemuona. Anashangaa Yoshua wakati anaingia mjini, anakutana na mtu, akajiuliza maswali, mbona ilikuwa ni siri? Kuna watu wamefanya mambo kwa siri. Sikiliza, utafanya mambo kwa siri na wanadamu wengi wanaweza wasijue, lakini huwezi kufanya siri kwa Bwana. Utafanya siri kwa wanadamu, utafanya siri kwa mke wako, utafanya siri kwa mume wako, utafanya siri kwa watoto wako, utafanya siri kwa washiriki wenzako, utafanya siri kwa jamii inayokuzunguka, utafanya siri kwa mchungaji, utafanya siri kwa wazee wa kanisa, lakini kwa Yesu huwezi kufanya siri, maana kwake anajua yote na anasoma mpaka mioyo. Wewe kubali kubadilika, maana Yesu anakujua. Yesu anakujua. Hata kama ulificha kiasi gani, yeye anafahamu. Na sikiliza nikwambie, hao wanadamu nao waficha hawana nafasi ya kukupeleka mbinguni, maana kwanza hawana mbingu. Kubali kujitoa kwa Yesu, weka wazi mambo yako ili akusamehe, maana yeye ndiye mwenye mbingu. Watu tumewekeza kuficha watu. Leo tungeanza kukagua hapa, kuna watu ana password kwenye simu, wakati tu anaingia utatoa password. Ukienda kwenye message, password. Ukienda kwenye picha, password. Ukienda Instagram, password. Ukienda Facebook, password. Hizo password unamficha nani? Maana Yesu anajua kwa nini umeweka password, na password zako anazo na ameshafungua, anajua unachokificha. Hebu sasa muinue simu zenu mtoe password. Na wale mlioko na wake zenu wapatieni hizo simu, maana wengine watafia hapa. Sikiliza, Yoshua anaondoka akidhani anafanya siri, akidhani anafanya siri. Lakini kwa Yesu hakukuwa na siri. Alifahamu kwamba Yoshua ana vita, alifahamu ya kwamba Yoshua ana mapigano, alifahamu ya kwamba Yoshua anakabiliwa na changamoto. Yesu anajua yote, hakuna utakalomficha. Kazi ulio nayo ni kujitoa kwake ili atembee pamoja na wewe. Yeye anafahamu kwamba unakabiliwa na changamoto, anafahamu. Anafahamu kwamba una shida ya kiuchumi, anafahamu. Anafahamu hata sasa ya kwamba umefunga hirizi maana unatafuta biashara, anafahamu ya kwamba umezindika mji wako, anafahamu. Sikiliza nikwambie, jitoe kwake, ondoa mazindiko, weka zindiko la Yesu. Sikiliza, dawa ya ushindi inategemea kujiweka wazi kwa Yesu. Wengi wetu tumeenda kwa Yesu bado tukadhani ya kwamba tunaweza kumfanyia siri. Tunahubiri ni kweli, lakini tuna siri tumezificha. Ni washiriki tumebatizwa, lakini tuna siri tumezificha. Ni kweli ya kwamba tunaendelea kuwa waimbaji, lakini tuna siri tumezificha. Ngoja nikuambie, hakuna siri kwa Yesu, maana yeye anafahamu unayotenda na anafahamu yaliyo moyoni. Wewe jiweke wazi kwake ili Yesu akusaidie, maana yeye ni Imanueli, anatembea na watu wake. Yeye ni Imanueli, anapigana kwa ajili ya watu wa Bwana. Yeye ni Mungu anayeishi na watu wake. Kubali kujikabidhi mikononi mwake. Sikiliza, Yesu akupiganie. Yesu akupiganie. Ukipiganiwa na Yesu, ushindi ni hakika. Ni kweli ya kwamba kuna nyakati tunachoka kwenye safari ya maisha ya kiroho. Kuna wakati tunachoka, Tunachoka kwa sababu safari wakati mwingine imejawa na uzito, safari wakati mwingine imejawa na vikwazo, lakini Yesu anajua yale unayopitia. Yesu anajua yale yanayokusibu. Wewe usichoke, mkabidhi Yesu atembee pamoja nawe. Ni kweli ya kwamba kwenye safari ya uchumi Yesu anajua namna tunavyopambana. Wakati mwingine tunapata hasara, wakati mwingine tunadhulumiwa, wakati mwingine tunanyang'anywa, wakati mwingine tunateswa, wakati mwingine hatupewi iliyo haki yetu. Na Yesu anafahamu, wala usichoke, maana yeye akiwa upande wako atakupigania. Hayo anayafahamu, isipokuwa anahitaji ufunguke, anahitaji ujitoe kwake. Yesu anafahamu ya kwamba unatafuta watoto kwa muda mrefu haujawapata. Yesu anafahamu ya kwamba unatafuta mchumba na wameshakuja wangapi na wamekuacha. Yesu anajua ya kwamba unatafuta ajira. Yesu anajua, hakuna asichokijua. Wewe jitoe kwake akupiganie. Jitoe kwake akupiganie. Sikiliza, ninampendekeza Yesu mchana wa leo kwa ajili yako, kwa kuwa alipigana upande wa Yoshua, kwa kuwa alipigana upande wa Israeli na akasema, nimekuja kupigana kwa ajili ya watu wa Bwana. Yesu akupiganie mchana wa leo. Nampendekeza Yesu kwa ajili ya watoto wako, aende akawapiganie watoto wako. Nampendekeza Yesu kwa ajili ya familia yako, aende akaipiganie familia yako. Nampendekeza Yesu kwa ajili ya biashara yako, aende akaipiganie biashara yako. Nampendekeza Yesu kwa ajili ya uchumi wako, aende akaupiganie uchumi wako, maana Yesu akikupigania ushindi ni lazima. Mchana wa leo Yesu akupiganie. Yesu akupiganie. Yesu akupiganie, maana akikupigania utashinda kwa hakika. Wangapi wanasema Yesu nisaidie, niko kwenye vita ninayopigana, na vita hii usipoingilia kati naweza nisifaulu. Simameni tunapokwenda kuomba. Simameni tunapokwenda kuomba. Simama tunapokwenda kuomba. Wale waimbishaji wangu wako wapi? Simama tunapokwenda kuomba. Nitoe wito wakati waimbishaji wetu wanasogea mbele. Ikiwa kuna mtu anafahamu vita aliyopigana, anafahamu namna alivyopigana, anafahamu, lakini anasema Yesu, naomba unisaidie, maana peke yangu vita hii sitaiweza. Nimeona namna ulivyoshuka kuwapigania Israeli. Nimeona namna ulivyojitoa kwa ajili ya Yoshua. Naomba upigane kwa ajili yangu na mimi. Wewe ambaye una vita unayoipigana, tembea uje hapa mbele tunapokwenda kuomba. Tembea uje hapa mbele tunapokwenda kuomba. Tembea, tembea uje hapa mbele. Mungu awabariki sana. Lakini natoa wito wa pili wakati mnaendelea kuja. Mimi sijui unapigana na nini, lakini wewe mwenyewe unafahamu ya kwamba kuna vita umeipigana. Kuna vita umeipigana. Vita uliyoipigana imetosha. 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 Yesu akupiganie sasa. Yesu akupiganie sasa. Yesu akupiganie sasa. Niombe wale wanaofanya maamuzi ya kubatizwa, wanasema leo tunatamani tujiunge na kundi la wale wanaokwenda kubatizwa. Nawe uko hapa unahitaji kufanya maamuzi ya kubatizwa. Nikualike utembee uje hapa mbele. Nikualike utembee uje hapa mbele. Unafanya maamuzi ya kubatizwa, maamuzi ya kubatizwa, maamuzi ya kubatizwa. Tembea uje hapa mbele. Mungu awabariki sana. Tembea uje, tembea uje. Mungu awabariki sana. Tembea uje. Mungu awabariki sana. Tembea, Mungu awabariki. Tembeeni.
Nipe Yesu niliye msulubi, nipe Yesu niliye msulubi.
Wekeni njia pale watu wa Mungu wapite. Nipe Yesu niliye msulubi. Nipe Yesu niliye msulubi.
Karibu sana hata mwisho, hata mbinguni nisimamapo, daima dawamu niwepo, nitakapoona uso wako,
Endeleeni kutembea wale mnaotembea. Sogeni tu mpaka pale mwisho.
nitakapoona uso
Naona kuna jua kidogo, lakini sogeni tu mpaka pale mwisho, tunakwenda kuomba si muda mrefu.
Karibu sana univute, karibu sana daima niwe.
Sogeni tu, sogeni tu wale mnaokwenda kubatizwa. Mungu awabariki kwa kufanya maamuzi haya. Endeleeni kusogea. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, endeleeni kusogea, endeleeni kusogea.
Bwana napenda unishike,
Wale waimbishaji wetu mnaweza mkavuta hatua moja mbele tafadhalini.
unilinde nisitengwe nawe, unilinde nisitengwe nawe.
Mnaweza mkavuta hatua moja mbele. Wale ambao mmebanana pale mnaweza kuja mstari huo wa mbele hapo. Yesu atulinde tusitengwe naye.
Karibu sana, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu, isipokuwa moyo wangu utakase katika damu, utakase katika damu.
Mungu na wabariki sana. Mungu na wabariki sana. Kwa kuwa kuna jua hatutamani mkae hapo muda mrefu. Pastor, tupatie ombi tafadhali.
Basi tuombe. Utukuzwe na lihimidiwe jina lako Mungu mfalme wa wafalme. Wewe umekuwa ni Mungu unayepigana kwa upande wa watu wako. Maisha ya wanadamu kama usingekuwa wewe yangeishia mikononi mwa yule mwovu, maana adui ana nguvu kuliko sisi. Lakini tunakushukuru kwa sababu unapotangulia mbele yetu ukapigana kwa ajili yetu, tunamshinda adui na jina lako linatukuzwa. Tunakushukuru kwa sababu ya hotuba ya mchana huu ambayo imegusa maisha yetu, ikitukumbusha yale uliyotenda zamani nyakati za kina Yoshua, na watu wako wamesimama wakipiga hatua kuja mbele, kila mmoja akiwa na pambano fulani moyoni mwake. Ninawakabidhi mikononi mwako kila aliye na pigano moyoni mwake, na kwa sababu wewe ni mshindi kwa niaba yetu, ukatushindie kila mmoja changamoto tunazopitia, ikiwa ni katika hali ya afya zetu, ikiwa ni katika maisha ya kijamii na mahusiano, ikiwa ni katika shughuli zetu za maisha au katika masomo, ikiwa kuna pambano lolote mioyoni mwetu, na kwa sababu tumepiga hatua, tunakusihi kama ulivyotenda kwa kina Yoshua zama zile na Yeriko ukautia mikononi mwao, leo pambano lilo mioyoni mwetu likawe mateka kwako, tukabaki huru mikononi mwako. Mbele yetu kuna umati wa watu wamejitoa, hawa wanatamani kufanya agano nawe kwa njia ya ubatizo. Tunawaombea na kuwaleta mikononi mwako. Ninajua tunapotangaza tangazo la kuja kwako, upande wa pili tumetangaza pambano dhidi ya yule adui. Ninawaleta mikononi mwako, uwalinde na yule mwovu, uwatetee na kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu watakapofanya adhima hiyo mbele ya macho ya watu wengi katika kisima cha maji, waandikwe majina yao kama raia katika ufalme wako. Uwatetee, wapatie haja zao, ikiwa miongoni mwao kuna ambao kwa maamuzi haya huenda watapelekea hata familia kuwatazama kwa ubaya, ukawe mtetezi katika maisha yao, ukawalinde na kuwatunza katika kazi zao na katika maisha ya kila siku. Ruhusu neno hili libaki kama mbegu mioyoni mwetu, tulitafakari lichipue likizaa matunda ya uzima wa milele mpaka unapokuja mara ya pili. Hubiri la leo litoshe kuwa ngazi ya kuja kwako. Tunaamini umesikia kuomba kwetu. Ruhusu tupate pumziko chini ya mikono yako iliyo salama, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Sasa nyinyi mliojitoa kwa ajili ya ubatizo mtaingia mlango huo hapo, mtaenda kukaa pale, kuna viti, na Mungu awabariki sana.